Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Endelea kupiga sub, endelea kushare content zetu. Naona tunaelekea 100,000 subscribers. What next now after William Ruto failed to listen to us and recycled some of the cabinet secretaries? Today, President Ruto announced a total of 10 cabinet secretaries, ukijumulisha na wale ambao alikuwa amewatangaza 10 wamefika 20. Nanielewa? Kwa hivyo, now what is next after William Ruto kuweza kuunda serikali ya coalition na chama cha ODM? Kitu ambacho ninawaomba tuweze kufanya ni hichi. Raila Odinga ndio ametupigania mengi na bado atasalia kuwa kiongozi wa Kenya. Hapa hivi kile ambacho ninaona ni hichi. Raila 2027 hatakuwa kwenye debe, trust me. Sasa hivi baba amebakisha less than 15 years, less than 10 years kwenye ulingo wa siasa. Sijasema kukufa, kwenye ulingo wa siasa. So kitu ambacho baba anajaribu kukifanya yeye, anajaribu kutafuta unga. So 2027 yeye hatakuwa kwenye siasa, tuachane na yeye. Yeye kama ameamua kuingia kwa serikali, wacha ingie. Now jukumu ni letu sisi wa Kenya. Tusije tukajizoelesha eti kwamba lazima, lazima mwanasiasa awe mbele apiganie maslahi yetu sisi. We are capable of fighting for our own rights. Sisi wenyewe tuko na uhuru wa kuweza kujipigania. So kama baba ameingia kwa serikali, wacha baba aende pale atafute unga wake, atafutie na familia yake, because miaka nayo inakimbia. 2027 hatakuwa kwenye ulingo wa siasa. Yeah, tusemezane tu kweli, baba amefanya mengi. Constitution ambayo tunafurahia sasa hivi ndiye aliweza kuleta. Wacha aende atafute unga, sisi wenyewe nao wacha tuweze kujitetea. Lazima, unajua kuna ile miaka ambayo inafika hata pale nyumbani. Pale nyumbani kuna miaka ambayo inafika mzazi anamwambia mtoto wake kwamba sasa imefika, unafaa kuanza kujitegemea, utafute kazi, ulishe familia yako. Now let's assume we Kenyans tumeweza kufika ule muda ambao sasa baba ametuachilia tujipiganie. Like now I'm 25 years. Niliachiliwa na mzazi like 4 years ago kwa sababu bwana kwetu hakuna mali, hakuna kujiweza, so nilianza kuhustle kitambo. It's like mzazi aliweza kuniachilia kitambo. Let's assume that sasa kwamba Raila Odinga sasa ni mzazi wetu, ametuachilia kidogo ili tuweze kujipigania, tujue umuhimu wa kujipigania. What is next now, we as Kenyans and Gen Zs? Kitu ambacho naomba muweze kukijua ni hichi. Vijana wa Gen Z, let us not see ourselves as losers. Tusijione kama watu ambao wameweza kupoteza focus, kama watu ambao wameweza kupoteza mwelekeo kwenye hii serikali. Isingalikuwa ni sisi, finance bill haingeondolewa mamlakani. So unajua tumejulikana ulimwenguni kwamba sisi ndio tumeweza kupea hii serikali pressure. Sisi ndio tumeweza kufanya hii serikali ya Bwana Ruto. Ruto mwenyewe hajawahi ondoka hapa nchini kwa zaidi ya mwezi mmoja. Tusipoteze focus jamani. Let's remain united. Now, what is next? Kitu ambacho tunafaa kukifanya cha kwanza, ladies and gentlemen, let's remain united. Tusianze oh, sasa tunasambaratika. Kumbuka we are leaderless. Kumbuka we are tribalist. Kumbuka we are partyless. Let's remain united than before. Kipindi ambapo tutakuwa tumeweza kusalia tukiwa na umoja. Let's continue now pushing for implementations and the changes in this regime. Unanielewa? Let's push for changes and implementations zile ambazo tunaona kwamba zitamsaidia Mkenya wa kawaida. Let's now push the government to institute the IEBC, to form the IEBC, waweze kuweza kuwachagua haraka haraka makamishena wa IEBC. Kama kuna kiongozi ambaye tunaona kwamba hajaweza kufanya kazi vizuri, kama kuna kiongozi, kama ni mbunge, seneta, gavana mwenye ana misbehave, hata William Ruto, let's recall them after now IEBC has been formed. When we push for implementations, itakuwa ni jambo la busara kabisa. Yes, hiyo ndio ama hilo ndilo jambo la kwanza ambalo tunafaa kufanya. Let's remain united, let's remain focused, let's have our topic. Let's not allow politicians to hijack us. I know now vile serikali imeweza kuungana na Azimio, they are some of the politicians who are going to come up to be opportunists ili waweze kutu hijack. Let's remain united. All politicians are the same. Trust me, once their interests are fulfilled, all politicians are the same. Sasa tusianze kusema eti oh, Kalonzo Musyoka amepaki opposition. Oh, tusianze kusema Martha Karua amepaki opposition. Sasa yeye ndio mtu mzuri. Hakuna mwanasiasa ambaye ni mzuri. All politicians are the same as long as their interests are fulfilled. So kitu ambacho tunafaa kufanya, let's remain united. Let's not allow any politician to hijack our movement. Number two, we as the Gen Zs, and in fact, starting from tomorrow, we as the Gen Zs, in fact, starting from tomorrow, let's start a campaign either in online, in WhatsApps, tuweze kuhakikisha kwamba unajua hawa vijana wa Gen Z ni watu wa kuanzia 1996 7 hapo mpaka 2005, where I'm among the Gen Zs because I'm 25 years old. Gen Z akifika 30, huyo sasa asha graduate, ametoka Gen Z. Let's now start a campaign, kama ni online, kama ni WhatsApp. Kama mzazi unanisikiliza, kuna mtoto wako ambaye ni Gen Z mwenye umeweza kumzaa between 1996 7 up to 2005 na hajaweza kukata ID. In fact, beba kiboko, charaza huyo mtoto akimbia kata ID. Kesho mzazi, kama kuna Gen Z mwenye hajaweza kukata ID, mkimbize Huduma Center, mkimbize kwa anaitwa County Commissioner aweze kukata ID mbio mbio, ikuje ID kikuja. Mzazi, ID kikuja ya mtoto wako mwenye ni Gen Z, hivi karibuni IEBC inakuwa constituted, makamishina wanachaguliwa, wataanza kusajili vijana wa Gen Z kama wapiga kura. Kama ID yako imekuja Gen Z, don't hesitate, kimbia. Ukianguka kimbia mbio, enda mpaka kwa polling station, sijui inaitwa polling station ama voter registration station, enda sajili kama mpiga kura mbio. Tukisha sajili kama wapiga kura, kutoka hapo next step, kuanzia sasa hivi, in fact kuanzia sasa hivi tunafaa kuunda WhatsApp group ya Gen Z. Sijui ni akina nani, tutaanza mchakato kivipi tuunde group ya Gen Z upande wa Twitter, Facebook, WhatsApp, tuunde groups za Gen Z. Kuanzia sasa hivi we started identifying capable leaders. Wale capable leaders, hata kama ni wale maskini hohehahe kama mimi, kama wewe kijana wa Gen Z, we can decide tuweze kumpush ili ifikapo 2027 we vote our own politicians, we vote our own leaders. That is the only way to go. Nanielewa? That is the only way that can salvage us from this political class. I told you all politicians are the same.
Ni vile unapata kwamba politician huyu kama Kalonzo maybe, kama Eugene Wamalwa, kama Wajackoyah, maybe yeye interest zake hazijaweza kutimizwa, sasa wataendelea kupiga serikali msasa. Let's not assume that hawa viongozi wenye wameweza kuachwa nje ya serikali sasa ni viongozi wetu. Let's remain united. Let's identify our own leaders. Ili 2027 itakuwa ni mteremko kwa sisi. Number 3, kitu ambacho ninaomba tuweze kufanya kama Gen Z. Now that hii serikali imeweza kuunda serikali ambayo inaitwa coalition. Siku hizi wanaiita kwamba ni broad based government. Let's remain united. Let no politician to infiltrate us. Kama it's possible, let's continue with our protest. Uliona kama juzi tuliweza kuandamana? Jana, not juzi, jana Jumanne tarehe 22, 23 tuliweza kuandamana tukiwa na lengo moja, JKIA. Let's continue pushing. Tuandamane to reject corruption, misuse of Kenyan taxpayers' money and etc. Tuliandamana tukiwa tunapingana na serikali hatua yake ya kuuza JKIA. Maybe next week we can protest tukitaka counties ziweze kufanya kazi vizuri. Let's continue with our protest to keep checking this regime. Number 4, ninaomba ingekuwa ni vizuri sana akina mama zetu, akina baba zetu, vijana wa Gen Z kama mnanisikiliza, tungepata chama chetu. By the way, sijui vile tutafanya, mbona ninajisumbua hivi? Sijui vile tutafanya tuweze kupata chama chetu. Wachane na hizi vyama vya political class. Sijui vile tutafanya tupate chama chetu. Tungepata chama chetu cha Gen Z ingekuwa ni vizuri sana. We form our own party, we choose our own leaders. Ikifika 2027 itakuwa ni mteremko kwa sisi. Number 5 na ya mwisho, let's push for a referendum. Let's push for referendum to push for some changes in this regime. Nothing will be solved without change. Hii katiba ya mwaka 2010 ni kama imeanza kuzeeka. Tunafaa kufanya referendum, tufanye marekebisho kwa katiba. Tuseme for example, kama mwanasiasa ameweza kufutwa kutoka kwa serikali, asirejeshwe. Kama akina Kipchumba Murkomen wamerejeshwa. Wengine wamerejeshwa. Let's now push for referendum, tuseme kwamba kama kuna politician ambaye ameweza kufutwa kazi kutoka kwa serikali, asirejeshwe. Kama kuna kiongozi mwenye ameweza kupatikana na ufisadi, akamatwe na afungwe. Let's push for some referendum. Let's push kama rais akiondolewa wanaenda na naibu wake. Sio hichi kitu kwamba oh, sijui president akienda anamwachia vice president. Hapana, let's push kama president anaenda nyumbani aende na deputy wake, tuweze kuunda serikali mpya. What is your take, ladies and gentlemen? Ninaomba niweze kuangalia comments zenu hapa nchini. Kama nyinyi ni wageni, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele. Vile vile tuko na group ya Kenyan Media, sio ya Gen Z, ya Kenyan Media fans. Unanielewa? I'm not the leader of Gen Z, ya Kenyan Media fans. So unaweza ukaingia pale, nitaweka link hapa chini, tuweze kukimbia pale, we can discuss our own issues pale. Siasa pale, kama kuna mwenye anahisi tuweze kuleta topic fulani, kama kuna yule mwenye ameweza kuona kitu, unaweza ukawajuza wenzako pale ndani. God bless you. Let's meet to the next video. Bye bye.